Nairobi kinashirikiana na mashirika mengine ya ustawishaji wa wanawake kuendesha utafiti kuhusu uwezo na fursa ya kina mama katika biashara na uwekezaji. Mkuu wa utafiti katika kituo cha utafiti na makuzi ya biashara chuoni humo, Alice Waweru, anasema kupitia utafiti ni rahisi kutambua na kubaini fursa zilizopo kwa kina mama kuimarika kibiashara. Aidha, kituo hicho wasaidia kina mama limbukeni katika biashara kwa kuwaelekeza katika hatua za msingi kwenye biashara.
I would want to tell the young women out there, you cannot know whether you can do it unless you try it. Maybe if you can try and join this group and this university group and try to go through the training, you'll be able to realize the potential in you.
TechnoServe, we are partnering with the Women Economic Empowerment Hub here at the University of Nairobi, and our role is to build capacity of entrepreneurs, women entrepreneurs. We are also charged with the mandate of mobilizing the women entrepreneurs from 17 counties across the country. We build capacity, we develop training materials, we develop networking opportunities for the women, and also help the women connect with one another.
What we are doing is we are targeting to incubate over 600 women businesses over a period of 3 years. So we work with these women, we provide incubation services, which include capacity building, training, linking them to markets both nationally and regionally, and also linking them to credit facilities, and also preparing them in the areas of investment.
It's going to unlock the potential that Kenya has. People have begun to discuss, to say, we have a lot of our women. You heard what they said. Our women have always managed markets in the rural areas. Then what is the problem? How can they be linked up with the centers that are advancing value addition?
Tukitoka Nairobi tuelekee Kisumu ambapo siku moja baada ya serikali kulegeza kamba katika operesheni dhidi ya waendeshaji bodaboda wanaokiuka sheria za trafiki, hali imerejea kama ilivyokuwa awali, huku wanabodaboda wengi.